Ni uwezo wa kukabiliana na miemko. Katika mahusiano, unapoelekea mahusiano yenye tija, inabidi uwe na uwezo wa kujisimamia wewe kama mwenyewe, wewe kama wewe. When you decide this is it, huyu ndiye nakwenda naye katika safari yangu maisha, habari ya nakwenda namtafuta mtu kama fulani, unaona? Kama mke wa fulani, au mnamwonaje huyu? Wanakushauri kwa muonekano wa nje, lakini wewe unajua ndani yako huyu mtu ni mtu ambaye ninahitaji kwenda naye safari moja mbili tatu. Uwezo wako wa kukabiliana na pressure, na kuna kitu kinaitwa stereotype. Stereotype ni ile misemo ya mitaani kuhusu jambo fulani. Mara kwa mara huwa haina ukweli wowote. Huwa watu wanaongea tu, wanawake wako hivi, wanawake unajua usimuonyeshe hivi, usimuonyeshe kitabu chako cha benki. Ukimwoa mwanamke usimwambie mambo mengi, ukimwoa mwanamke mipango yako asijue, ukioa mwanamke mmoja sio sawa, unaweza kuwa na side chick na ukaendelea vizuri. Au mtu mwingine akwambia wanaume bwana huwa ni waongo, oh men are cheaters. Hivyo vitu ujitahidi sana kujua jinsi ya kuvicontrol kama unataka kuwa na mahusiano ambayo yako stable. Haleluya. Kama mahusiano yako unataka kuwa yenye tija, binti kijana, inabidi ujue, uangalie kubalance na kuangalia kipi cha kuchukua, kipi cha kuacha. Pamoja na kwamba unaangalia vigezo, yapo mambo yatatokea kama nilivyosema, kipato kubadilika, unaona? Labda nyumba mlikuwa mnakaa nyumba ya vyumba vinne mwanzoni mlikuwa amekuoa au mmeoana, sasa hivi kipato kimebadilika, mnarudi kwenye 2 rooms, unaona? Au wakati mwingine mnalazimika kuhamia kwenye nyumba ambao is unfinished. Huwezi kusema mimi narudi nyumbani mpaka utakapomaliza nyumba. Huwezi kusema kwamba mimi kama gari fulani limepata, labda ulikuwa ni gari anatumia gari ya mkopo na nini na nini, labda limechukuliwa. Mimi kama bila gari siwezi kutembea kwa sababu ulinioa ukiwa na gari. Vitu vya namna hiyo inabidi ubalance, inabidi ubalance. Haleluya.